Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, kidogo klipu hii ni klipu ya kutoa tanbihi katika muhadhara wetu wa leo ambao kwamba ulihusiana na masala ya wale ambao kwamba wanaona kwamba tunatakiwa tusali rakaa mbili katika hali zote au sala zote. Mtakumbuka ni hivyo, lakini kwa hakika kuna baadhi ya makosa niliyofanya katika kunukuu aya. Ni vyema kutoa klipu hii kutoa tanbihi, kuzirekebisha kidogo. Ndio mtatazame tena, ndio uzee tena huo. Kwa hivyo wasikilizaji wangu, samahani kwa usumbufu. Nilinukuu aya ile iliyoko katika Suratu Shura ambayo kwamba inasema wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Mimi pale nikasema fahukmuhu ila Allah wa rasuli. Na kwa hakika nilichanganya na aya iliyoko katika Suratu Nisa, na ndio nilokusudia hasa, ambayo kwamba ndio tumetakiwa tuyarudishe yale ambayo kwamba tumetofautiana kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Aya hii katika Suratu Shura haikutaja mtume, hakuna neno rasulu. Aya inasema wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah dhalikum Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Aya 10 Suratu Shura. Kwa hivyo rekebisha hapo. Aya kwa hakika ambayo kwamba inazungumzia yale ndio kusudia ni katika Suratu An-Nisa aya 59 ambapo kwamba Allah anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, mtapozozana, mtapokhtalifiana katika kitu chochote kile, basi kirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Aya mwanzo imeanza kwamba tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii mtume na tuwatii ulil amri. Kwa hapa ni maulama, yani mefahamiana, ulil amri minkum. Na hali kadhalika inawezekana vile vile tafsiri nyingine ikawa ulil amri ni wale watawala wetu madamu ni Waislamu na watuamrisha mema vile vile. Lakini ikatuambia kwamba tukitofautiana juu ya kitu basi tukirejeshe kwa Allah na mtume wake, na hakuna kitu ambacho kwamba unaweza kukirejesha kwa Allah, kwa sababu Allah haonekani wala hana sehemu wala huna vya kumpata yeye. Kwa hivyo ina maana tukirejesha katika Qur'ani ndio maana yake. Na kukirejesha kwa mtume katika zama zake, watu watakwenda kwa mtume, kama tofautiana watakwenda kwa mtume na atawafahamisha vilivyokuwa ndivyo. Lakini baada ya kuondoka yeye tena itakuwa marejeo ni katika yale mafunzo yake aliyoyaacha. Kwa hivyo aya hii kwanza peke yake inathibitisha masala ya kuwepo hadithi za mtume, lakini kwa hapa sasa hivi sitaki kuzungumzia hilo, hilo nimeshazungumza katika klipu kubwa hapa na ikasawa makosa tu. Halikadhalika aya nyingine nilinukuu, lakini ilikuwa pale sikumbuki sura gani kwa hakika hii aya nimesahau, na nikafikiria kwamba imo katika Suratu Naml. Ni kwa hakika ni katika iko katika Suratu Rum. Aya inasema min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lilalamin au lilalimin. Kiraa zote mbili zipo, lilalamina na lilalimin, lakini katika misafu aghlabu lilalimin, kwamba katika hayo kuna miujiza, kuna ishara kwa wajuzi wenye ilmu. Kwa hivyo hizo ndo sehemu ambazo kwa nipenda kutoa tanbihi. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.